Miradi hii pamoja na teknolojia hii imejikita katika kuhakikisha kwamba kuna usalama mkubwa katika ukokotoaji wa taarifa za vipimo kwa maana ya cyber security, na kwamba hakuna mwingiliano wote wa binadamu kwa maana ya human interference katika zoezi zima la uchakataji wa hizi taarifa. Kwa hiyo taarifa zinazopatikana katika upimaji wa mitambo hii ni taarifa ambazo ni sahihi na stahiki kwa ajili ya serikali kuweza kupata tozo zake. Lakini pia mitambo hii imefanyiwa ithibati au certification na mamlaka ya serikali mtandao au e-government, lakini pamoja na wakala wa vipimo Tanzania.
Kama mafuta yaliyotuama yanahitaji ubinadamu zaidi, human interface, lakini mafuta yanayotiririka hayahitaji human interface, yenyewe ni automatic, inapima bila kuingiliwa na binadamu. Kwa hiyo usimikaji wa flow meter utakuwa ni muhimu zaidi kupata vipimo sahihi kuliko static measurement. Static measurement ni mafuta yaliyotuama, kama naweza kurudia tena, yanahitaji binadamu apime, afanye dipping, lakini flow meter haihitaji binadamu.
Lakini sasa hivi kwa hiyo mtandao wa kisasa na hiyo mtambo, naamini kabisa kwamba mambo yote yatakwenda vizuri. Mafuta unapolipia mafuta kodi hewa ambayo hujapokea na unalipia mafuta mengi zaidi kuliko uliyopokea physically, lazima bei inakuwa compensated kwa, yani watu wana take this into consideration. Lakini sasa hivi naamini kwamba bei inaweza itashuka lazima, kwa sababu unapata kile ulicholipia yani halali.
Kampuni yetu kushirikiana na kampuni za nje tume transfer technology. Tunashukuru kwa kupewa fursa karibu miaka mingi sasa, na hii flow meter sasa tunayotengeneza ni ya phase 3 ambayo ni inchi 28. Kwa phase 1 na ni flow meter ambazo ziko bandari tatu kama ilivyosemekana, kuanzia Tanga, Mtwara na hapa, lakini Dar es Salaam KOJ ambayo tulipita leo. Hapa Kigamboni ni zile line mbili ambazo zinatoka Mji Mwema kule kwenye meli kubwa kubwa zile zinaleta mafuta ya diesel.